Sasa nimerudi tena, nimekuletea stori moja ambayo ulikuwa hauijui, lakini nahisi utanielewa na utaamini hiki ninachokuambia sasa hivi. Sasa ni hivi, kuna stori moja ambayo yaani nakwambia sasa hivi ndio imetoka kunitokea juzi tu, kuanzia juzi, jana na leo, yaani leo ni siku ya tatu, si ndio? Sisi watu wafupi huwa tunadharaulika sana, unajua. Tunadharaulika vipi? Ni vile ambavyo unakuta mtu ni mkubwa, lakini kwa ule ufupi wako na ule mtu ambaye anakuwa ni mrefu, hali ya kuwa unaweza kuwa unamshinda au hali ya kuwa mnaweza mkawa mnalingana, hakudharau. Umeona kitu? Kwa sababu huwaga watu wafupi akisimama na mtu mrefu, hata kama yule mtu mrefu ni mdogo, huwaga anaangaliwa hivi. Sema ni mpaka hapo. Sasa juzi, ngoja tuende kwenye nani yenyewe sasa. Juzi nilikuwa nipo sokoni. Kuna simu iliingia, nikaongea naye, bana vipi safi bana uko wapi? Nikamwambia kwa maeneo fulani. Ah, njoo bana hivi na hivi na hivi. Sikuchelewa. Nikaenda. Nilivyoenda hasa kuna mshikaji alikuwa yupo, alikuwa sio anunua nini sielewi mpaka sikumbuki vizuri. Alipokuwa ananunua, hasa mimi sinatembea ile si unajua. Hasa ile anainuka ile ameweza kuchukua vitu vyake alivyokuwa ananunua. Hasa ile anapiga tu hatua moja na mimi nilikuwa niko kama nyuma yake. Kwa hiyo anapiga hatua na mimi hasa katika kukanyaga nikamkanyaga kidogo bana. Mungu wangu. Nilivyo nimemkanyaga mimi, nikasema sasa hapa ikabidi akili ifanye kazi pale pale. Huyu sijategemea kumkanyaga na simjui na siwezi kumkanyaga kwa sababu sijategemea kama ingetokea vile. Tatizo yani kichofanya nifikirie vile na mimi nilivyomkanyaga sikusimama na sikugeuka tena. Kwa sababu tatizo la sisi wabongo mtu anaposema samahani basi hapo ndo umekosea. Wewe huoni au sijui ni nini sijui ni nini, si unajua zile. Kwa sababu mimi nilichokifanya sikugeuka, nikaenda. Nilivyoenda, sasa mimi sinatembea hivi nimempa mgongo ndugu yangu. Alafu nimevaa shati fulani hivi, yani kama kubwa kubwa fulani hivi. Umeona? Kwa akiniangalia ni kama mtoto fulani hivi. Wewe wewe, akaniambia wewe wewe, njoo hapa. Alivyoniita vile akawa ameniita kama kibabe fulani hivi. Nikasema hapa ukicheza vibaya unaweza ukachezea vitasa. Umeona? Sasa nilichokifanya sikwenda kama ilivyokuwa ananiita. Nikatafuta userious. Unajua ile kuvaa uso wa mbuzi? Nikageuka. Si unajua? Nilivyogeuka yani nipo serious afu sitaki kucheka na sikuenda kama alivyokuwa anataka. Sasa baada ya kugeuka sio aliona uchebe huu ndugu yangu. Sio aliona nini, si sura yenyewe ni ngumu kula legi sielewi. Nilivyogeuka nimekaza sura. Akasema, "Wa bwana, nenda bwana, haina shida," lakini da akiwa anacheka cheka. Alivyoondoka mimi nikageuka, nilivyogeuka nikaanza kucheka. Kumbe mimi natisha eh, si unajua? Sasa pale nilivyojiuliza natisha, nikaanza mimi na mimi tena nikaanza kutabasamu, nikasema sasa hapa kumbe hata mimi kumbe mtu hawezi kuniingilia kizembe kizembe. Sasa kumbe nakumbuka, kumbe kilichosababisha niite kidharau vile ni kwa sababu mimi ni mtu mfupi. Ingelikuwa ni mrefu na nimemkanyaga afu nikaondoka, asingesema ati wewe njoo hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa ndugu zangu, ninachomaanisha mpaka kukuambia ka story kafupi namna hii, namaanisha hivi: usimdharau mtu jinsi alivyo. Na halafu ingelikuwa ni mtoto navyohisi sasa, ingelikuwa ni mtoto angechezea kipigo tena sokoni unajua. Lakini kutokana kwamba alivyoniangalia ni mrefu, Mungu wangu, ingekuwa hatari. Lakini kiasi ambacho sikumkanyaga nikiwa nimetarajia. Na mimi ningekuwa nimemkanyaga nilikuwa nimetarajia pale pale ningesema bro, samahani, samahani kabisa. Hata kama ukiwa ni mdogo wako lazima umuombe msamaha kwa sababu wewe umemkanyaga ukiwa hivyo. Lakini sikutegemea kuna ile hali hata yeye mwenyewe huenda angenikanyaga. Umeona? Kwa mimi ningewaisha mguu, yeye alivyogeuka na akaweka mguu angenikanyaga mimi, lakini tufanye maisha. Lakini kwa hiyo tusidharauliane jamani. Naombeni tusidharauliane.
Lakini mpaka hapo nahisi umenielewa ama vipi? Mimi ndo naitwa Dushu D Official. Ukitaka kuniona ndugu yangu, andika Dushu D Official, utapata vitu mbalimbali, tunahisi utanielewa mpaka hapo. Nashukuru sana, au sio?